MC Pilipili mimi ni swahiba wangu, kada mwenzangu, mpambanaji, mtu wangu wa karibu. Mimi kwenye harusi yangu MC Pilipili miongoni mwa watu waliochoma mafuta wakaja kwenye harusi yangu. Lakini kitendo cha MC Pilipili kupiga magoti, kulia, mimi nimemwangalia usoni mwake, watu kamera walizokuwa wanapiga pale picha nilijaribu kuzizoom. MC Pilipili amelia kwa mambo mawili. Amelia kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, amelia kwa sababu anawaza njia alizopitia, wanawake aliopitia MC Pilipili. MC Pilipili ni miongoni mwa watu waliowahi kutembea na wanawake wazuri sana. Alafu tena ni miongoni mwa mtu aliyewahi kutembea na wanawake wabaya sana, ambaye hutamani hata kumsema huyu mwanamke wangu. Kwa pale hiyo ni kitu cha kwanza ambacho MC Pilipili kilikuwa kinamliza. Anasema Mungu wangu, hapa nimeangukia hapa kwa huyu. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza. Sura yake ilikuwa inaonyesha sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kwa nini MC Pilipili analia? MC Pilipili alikuwa analia, unajua kitu chochote ukiwa umekifanya alafu ulikuwa ukitegemea. MC Pilipili tunasema ameokota dodo chini ya mti. Chini ya mwembe, dodo chini ya mwembe. Kwa nini nasema dodo chini? MC Pilipili hakutegemea yule mpenzi wake anaitwa Philomena, sijui Philomena, hakutegemea kama yule mtoto yuko vizuri. Kwa nini nakwambia mtoto MC Pilipili alikuwa anahitaji yule mtoto kupiga na kurani. Mimi nishaongea naye sana MC Pilipili, anambia bwana mimi unagonga napita. Yaani utagonga, lakini sasa baada ya kukaa na yule mtoto akaja akajua utamu wa yule mtoto. Wanawake aina ya Philomena ni wanawake ambao wana vitu viwili ambao asili ule mwanamke ana kome hapa mbele. Mwanamke yote mwenye kome, kwa sisi tunaosoma vitabu vya mapenzi, ana mvuto wa ndani. Mwanamke yote mwenye kome, sehemu zake za siri zina mvuto wa joto la ndani. Sasa MC Pilipili alivyomuona yule mwanamke kwa na alivyotembea naye, akajikuta yule msichana ni mtamu. Sasa matokeo yake anakuja ana kwenye goti pale analia. Alikuwa analia, anawaza, huyu msichana je, nitaweza kumhendo? Huyu msichana je, atakuwa wa kwangu peke yangu? Huyu msichana je, nitaweza kweli kumtimizia haja zake? Sijui umeelewa vizuri. Lakini ukiangalia in general sasa, ukitoka usoni ukimwangalia Pilipili kama Pilipili, unaweza ukajua kalia kwa sababu ni zuzu. Kalia kwa sababu ni zuzu. Kwa nini amelia kwa sababu ni zuzu? Philomena kuna kitu amemfanyia MC Pilipili. Unajua mwanamke akishakupatia wewe, kuna sehemu akikugusa hugeuki. Sasa hilo tendo la mwisho ndio maana bwana MC Pilipili alivyokuwa amesimama pale, kama utakuwa umeangalia vizuri, hakusimama wima hivi kidogo, kama alikuwa ameinama, anainama hivi. Anainama, kuna vitu anajificha, anavizuia ndani ya mwili wake, kwa sababu tayari pale ameshakuwa zuzu. Tunasema zuzu ni mtu ambaye ameshakuwa wakati ule alikuwa limbukeni. Yaani pale alikuwa hajitambui, alikuwa sio yeye. Kwa sababu pale MC Pilipili anamtazama yule Philomena kabla hajamvisha, ameinuka pale analia, anafanya nini? Mwishoni anamtazama kama vile zuzu ni mtu ambaye kama mtu amelisha limbwata. Hajielewi. Yaani hajielewi hapa ninachokifanya ni kitu gani. Lakini sio dhambi, ndio sehemu ya mapenzi, maana yake mwanamke amempatia. Kwa hiyo MC Pilipili baadaye atakuja kuwa sawa. Sasa hivi hata Pilipili haipo sawa sasa hivi. Bado ni zuzu. Tunaposema zuzu ni zuzu wa mapenzi. Yaani kipindi kile, kipindi hiki alichokuwa nacho lazima uwe zuzu, kwa sababu kipindi hiki una furaha, una furaha ya mahaba, mwanamke amekugusa pale. Kwa sababu ukifuata historia ya Pilipili, ameshatembea na wanawake wazuri mno na ameshatembea na wanawake wabaya mno. Lakini kwa nini amelia? Kwa sababu ameguswa sehemu ambayo hakutegemea. Kama wewe mtu akikukuna sehemu ambayo hukutegemea kukunwa, kwa hiyo unakuwa zuzu. Kwa muda huu Pilipili ukimwambia lolote hawezi kusikiza kuhusu mwanamke, lakini tumpe muda ule uzuzu na ulimbukeni utoke. Afu akishasimama kama yeye ndo atatupa decision, atuambia je, Philomena umempendea nini? Sasa hivi ukimwambia Philomena atakwambia oh my God, mwanamke mzuri. Hawezi kutoa kasoro ya mwanamke sasa hivi. Kwa sababu nini? Ameshakuwa zuzu kwa wakati huu. Na zuzu sio dhambi, zuzu ni mtu kupenda kupitiliza. Pilipili, mbali na hapo namfahamu mimi vizuri Pilipili. Ni mtu ambaye tunashirikiana mambo mengi sana, tupo katika mambo mengi sana tunafanya. Sasa kitu ambacho baada ya zile clip kuziona nilishika kichwa chini. Nikasema Mungu wangu, tunaelekea wapi? Wanaume wa mjini tunaelekea wapi? Hiyo ndo kauli yangu ya kwanza. Tunaelekea wapi? Sio dhambi kulia, lakini ni dhambi kulia in front of people. Sio dhambi kulia, lakini ni dhambi kulia mbele ya umma wa watu. Sisi wanaume wote tunalia tukiwa na wanawake zetu, lakini ni dhambi kubwa kulia mbele ya watu. Kulia mbele ya watu kuna picha mbili. Unawezekana unaonyesha watu, jamani, sasa naingia humu, nikija kuwagongea mnishike mkono.
Na jamani, nalia kwa sababu hichi ninachokianzisha nyinyi mmenifosi. Ndio ishara mbili za kulia mbele za watu. Lakini angelia pembeni, angekuwa amelia kiprofessional, ni haki yake. Lakini kulia mbele za watu sikukipenda. Sikukipenda kabisa, kwa sababu Filomena ndo anamuinua, anamwambia usilie, sijui na nini na nini, na kubembeleza. Kwa sababu sisi, mimi mfano kama kwenye imani yangu wanasema arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Sasa pale yeye alionyesha mwanamke ni kiongozi wa mwanamke, kwa sababu mwanamke ndo anamuinua, anambembeleza. Ukisha kwa hivyo nyumba itayumba. Yaani mwanaume hautaki kuwa hivyo. Ukisha kuwa hivyo tu utayumba. Unatakiwa ulie mwanaume ndani. Pale Pilipili angelia ndani. Alafu angetafuta chumba, angeingia ndani, angelia mpaka mwisho. Lakini pale kitendo alichokifanya ametuvua nguo wanaume wa Dar wote. Neno langu la mwisho, Pilipili ndugu yangu, ndoa, wanasema ndoa ndoano. Kwa uroho wa Pilipili inatakiwa akae karibu na mimi nimueleshe, maana Pilipili ni mroho. Ndugu yangu ni mroho, lakini mimi nitapambana na wewe kutoa uroho wako. Nitakuwa na kutumia makala kadha wa kadha uzisome, lakini kubwa kuliko lote nampongeza Pilipili, nakupongeza, ni mwanaume ambaye umefanya maamuzi. Umemuona Filomena ndio mwanamke mzuri kuliko wote uliopendana nao, ni haki yako. Ila hakikisha mwanamke anakuwa na furaha muda wote. Zile show off zilizokuwa wanatuonyesha mtoto kwenye X5 amekaa kushoto, ukiingia ndani ya ndoa ziwe vile vile. Mtoto umemkuta mweupe, hatujui chini hali yake ikoje, lakini tunaamini atakuwa vizuri, hana kovu. Sasa usije ukaanza kumchuja. Usije ukaanza kumchuja huyu mtoto, ndio usi yangu mkubwa. Hakikisha mwanamke anabaki kwenye standard hiyo hiyo. Na kubwa kuliko lote, sifa kubwa ya mwanamke, ili mwanamke wako umuone awe mzuri, lazima watu wamtongoze. Ukiona mwanamke wako hata umemuoa hakuna message unakuta mtu anamtongoza, hakuna mtu anayemtaka, ndugu yangu, hapo jiulize mawili. Lakini raha ya mwanamke akiwa ndani, unakuta wanaume wenzio wanahangaika. Siku umeshika simu unakuta message ya MWIJAKU anamuomba, anambembeleza, njoo tuonane. Ndio raha, unaona mke wako mzuri kuliko kukaa hivi hivi. Ni hayo tu.